Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mechi kubwa ambayo tuliweza kuishuhudia siku ya jana ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika moja ya uwanja kule mkoani Mara, ambapo uwanja huu unafahamika kwa jina la uwanja wa Karume. Mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Biashara United. Kwa pamoja tunafahamu kwamba vilabu vyote hivi viwili ndivyo vinavyotuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Kwa upande wa Simba wanatuwakilisha katika kombe la mabingwa barani Afrika, huku Biashara wao pamoja na Azam wanatuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa turudi kwa kile ambacho kiliweza kujiri katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara katika uwanja wa Karume kule Mara. Ifahamike mchezo huo uliweza kumalizika baada ya kikosi cha Simba Sports Club kulazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Biashara United, na kwa upande mwingine Simba waliweza kupata penati katika kipindi cha pili, lakini mchezaji John Bocco hakuweza kuscore penati ambayo Simba Sports Club waliweza kuipata katika dakika za lala salama. Sasa ifahamike, kabla ya Biashara United kuelekea katika mchezo huo waliweza kuahidiwa fungu kubwa la hela, yani waliweza kuahidiwa kiasi cha shilingi milioni 10 kama watatoa sare na klabu ya soka ya Simba, na iwapo wangepata ushindi basi wangelipwa milioni 15 kwa kupata ushindi mbele ya Simba Sports Club. ID ilitolewa na mkuu wa mkoa wa Mara anayefahamika kwa jina la Ali Hapi, ambapo ifahamike yeye mwenyewe aliweza kuingia katika uwanja wa Karume na kuitazama mechi ya Simba dhidi ya Biashara, na baada ya golikipa wa kikosi cha Biashara United kuokoa mchomo, basi ifahamike Mheshimiwa Ali Hapi aliweza kuongoza harambee ya kumchangishia fedha alipokuwa uwanjani. Ifahamike mheshimiwa huyu mkuu wa mkoa wa Mara aliweza kutangaza kiasi cha shilingi milioni 10 iwapo Biashara United itatoa sare na Simba, na iwapo ingepata ushindi basi ingeweza kupata kiasi cha shilingi milioni 15 za Kitanzania. Ali Hapi ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata ukiangalia mchezo wa leo ambao Yanga Sports Club wameweza kuupata, wameweza kucheza dhidi ya Kagera Sugar kule katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Basi baada ya Yanga kupata ushindi huo kupitia katika akaunti yake Ali Hapi ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: pointi tatu muhimu kwa wananchi leo dhidi ya Kagera Sugar, uwanja wa Kaitaba, Yanga 1 Kagera 0. Huyu ni shabiki ndaki wa klabu ya soka Yanga, na siku ya jana aliongoza harambee kuhusiana na klabu ya soka ya Biashara United kupata ushindi mbele ya klabu ya soka ya Simba, lakini bahati haikuwa kwa Biashara, wakaweza kutoa sare ya 0-0. Hii inamaanisha kwamba Ali Hapi ana mapenzi sana na mpira, ndiyo maana ameweza kutoa motisha kwa klabu ya soka ya Biashara ili iweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia ndiyo klabu ambayo inafanya poa, na ukiangalia kucheza kwao basi serikali inakusanya mapato kwa watu kuingia uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Ali Hapi ameweza kuonyesha uzalendo kwanza kwa klabu yake ya Biashara United. Tunashuhudia hata mabosi wa klabu ya soka ya Simba, mabosi wa klabu ya soka Yanga kwenye michezo mikubwa huaga wanatoa motisha ya fedha. Inafikia hadi timu inatoa motisha kiasi cha shilingi milioni 500 iwapo timu itapata ushindi katika dabi za Simba na Yanga. Tunaona vikosi vinaidiwaga fedha nyingi. Ndio hivyo Ali Hapi alivyoweza kufanya kwa kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, na siku ya leo ameweza kukabidhi fedha kiasi cha shilingi milioni 10 ambazo Biashara United imeweza kuzivuna baada ya kutoa sare ya 0 dhidi ya Simba Sports Club. Hii ikiashiria kwamba kikosi hiko kwa sasa ni imara na kipo tayari kwenda kushiriki ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kitaendelea kufanya poa zaidi katika ligi kuu Tanzania Bara. Wanakuambia wenyewe walipoishia mwaka jana wanataka waendeleze, kwa sababu mwaka jana waliweza kuingia sehemu ya Big Four, yani waliweza kushika nafasi ya 4 katika ligi kuu Tanzania Bara, na ndio hivyo mkuu wa mkoa wao anaongoza kabisa kikosi hiko kupata ushindi kikiwa nyumbani, na ndio maana tuweza kushuhudia siku ya jana Biashara waliweza kupata mashabiki wengi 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 wengi. Bwana, hebu dondosha maoni yako kitendo cha mkuu wa mkoa Ali Hapi kutoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa Biashara United baada ya kutoa sare na Simba. Wewe unaongelea vipi? Hebu dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.